Bila shaka ni Anne Wairimu, na kwa sasa utaniruhusu tuende kwa masuala ya siasa. Na chama cha Jubilee sasa kimeanzisha mchakato wa kuwaondoa wanachama waasi katika kamati za bunge. Wabunge Moses Kuria, Kimani Ichung'wah ni baadhi ya wabunge ambao wamepewa siku 7 kujitetea kwa chama hicho sababu yao kutotemwa katika kamati mbalimbali.
Siku moja tu baada ya chama cha Jubilee kutekeleza mabadiliko yake katika uongozi wa bunge la kitaifa, sasa mabadiliko yameanza rasmi katika kamati za bunge la kitaifa. Wabunge zaidi ya 15 wamepokea barua za kuwataka kujitetea dhidi ya kupokonywa nafasi zao katika kamati za bunge. Katika barua iliyoandikwa na kiranja mpya wa chama hicho Emmanuel Wangwe, wabunge hao wana muda wa siku 7 kujitetea dhidi ya kufurushwa katika kamati hizo. Mbunge wa Gatundu Moses Kuria analengwa kuondolewa kama naibu mwenyekiti wa kamati ya uchukuzi. Wengine wanaolengwa ni pamoja na Kimani Ichung'wah kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti, William Cheptumo akitemwa katika kamati ya haki na sheria bungeni, naye Aden Haji akiondolewa katika kamati ya kilimo. Victor Munyaka huenda akakosa wenyekiti wa kamati ya michezo, miongoni mwa wengine wanaodaiwa kuwa waasi chamani, wengi wao wakishikilia hatua inatokana na kuhusishwa kwao na naibu rais Daktari William Ruto.
Every member of our coalition and our party has the capacity, the qualification and the experience.
Licha ya kunusurika kutemwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, taarifa za kuondolewa kwake hivi karibuni zingali kufifia. Wengine wanaolengwa wabunge Alice Wahome, Gladys Shollei, John Waluke, Hatibu Mwashetani, Fred Kapondi, miongoni mwa wengine wanaohudumu kama manaibu wenyekiti wa kamati mbalimbali. Chama hiki tayari kimewatema wabunge Benjamin Washiali na Cecily Mbarire katika nafasi ya kiranja wa wengi na naibu mtawalia. Chama hiki kikitarajiwa kuchukua hatua zaidi katika muda wa wiki 2 baada ya mkutano wa Jumanne katika ikulu ya Nairobi. Elizabeth Mutiku, TV47 Nairobi.
Na.